Mtazamaji na msikilizaji wa I Am Catholic, leo ni Septemba 16. Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Watakatifu Korneli Papa na Mtakatifu Cyprian Askofu wafiadini. Ungana nami Rose James Kipeleka katika safari ya kufahamu juu ya watakatifu hawa wa leo. Mwaka mmoja baada ya Papa Fabiano kufa shahidi wakati wa madhulumu ya Kaisari Decius wa Roma, maaskofu 16 walikusanyika na kumchagua Korneli kuwa papa. Huo ulikuwa mwaka 251. Alitawala kwa miaka miwili na alikumbana na changamoto nyingi. Alimtenga na kanisa Novasiano aliyempinga Papa Korneli katika suala la msamaha wa dhambi. Mafundisho ya Novasiano ambayo yalisababisha mabishano kuhusu kuwapokea tena wale Wakristo ambao wakati wa udhalimu wa Kaisari Desio walitishwa hata wakakana imani yao na kuasi dini. Papa Korneli alifundisha kuwa dhambi yoyote yaweza kusamehewa ikiwa mdhambi anatubu kweli, na hivyo mkosefu hata baada ya kuasi dini aweza kurudi tena katika jumuiya ya kanisa. Lakini Novasiano alikataa, na Wakristo wengi wa Afrika ya Kaskazini walimuunga mkono. Wakristo hao walijiunga na Novasiano na kumchagua kuwa askofu wao. Malumbano haya yaliendelea kwa muda mrefu kwa sababu Askofu Novasiano aliwasambaza maaskofu wake mahali pengi na hivyo alijifanya kuwa kama papa wa wafuasi wake. Papa Korneli akisaidiwa na Askofu Sipriano wa Karthago alifaulu kuyaimarisha madaraka yake. Hata hivyo, muda si mrefu, mwaka 253, Papa Korneli alifukuzwa mjini Roma na Kaisari Galio na kwenda uhamishoni mahali alikokaa hadi kifo chake. Baada ya kifo chake, mwili wake uliletwa Roma na kuzikwa katika kaburi la Papa Kalisto. Sipriano alizaliwa Karthago, Tunisia, Afrika ya Kaskazini mnamo mwaka 190. Alikuwa tajiri na mwenye kipaji cha uongozi. Baba yake alikuwa mmoja wa wazee katika baraza la mji, mkufunzi wa usemaji na aliheshimiwa sana na watu. Basi alimtaka mwanaye asomee maarifa yote yaliyofundishwa kwenye shule za wakati ule. Lakini Sipriano hakuwa na mawazo hayo. Ingawa alikuwa bado mpagani, aliona kuwa makuu ya dunia ni kama upuuzi mtupu. Alipokuwa mtu wa makamo mwenye umri wa miaka 50, alikutana na Padre Caecilian ambaye alimshauri awe Mkristo. Aliuza mali zake zote akagawia masikini na akaanza kupata mafundisho ya dini kutoka kwa yule padre na akaomba kubatizwa. Mnamo mwaka 249, yaani mwaka mmoja tu baada ya kubatizwa, alichaguliwa kuwa askofu wa Karthago. Akapewa upadre na kisha uaskofu. Sifa yake ilienea kila mahali, lakini wafuasi wa Novasiano walimchukia sana na walitishia kumkamata na kumtupa aliwe na simba. Sipriano alijificha na alitumia wakati huo kuandika barua nyingi kuwashauri na kuwatia moyo Wakristo wake. Madhulumu yalipopungua, alirudi tena Karthago. Aliwapokea tena wale Wakristo waliokana imani wakati wa madhulumu ya Kaisari Decius baada ya kufanya toba ya kina. Mwaka 252, wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa tauni, Askofu Sipriano alijitoa katika kuwahudumia wagonjwa. Hata hivyo, pamoja na bidii zake, wapagani waliwasingizia Wakristo kuwa sababu ya ugonjwa huo mbaya mno ni kwa vile Wakristo walikosa heshima kwa Mungu na hasa kiongozi wao mkuu. Lakini Wakristo walimpenda sana Sipriano kwa sababu ya wema wake na pia kwa utaratibu wake wa kutokuamua shauri lolote kabla ya kuwashirikisha mapadri wa jimbo lake na hata walei kukubali kwanza.
Mwaka 257 Wakristo walianza kudhulumiwa tena chini ya Kaisari Valeriani. Askofu Sipriano alikamatwa akapelekwa mbele ya liwali. Askofu alipokataa kata kata kuitolea sadaka miungu ya sanamu, akahukumiwa kuuawa kwa kukatwa kichwa. Sipriano aliuawa tarehe 14 Septemba mwaka 258. Tunapofanya kumbukumbu ya watakatifu Korneli Papa na Mtakatifu Sipriano askofu wafiadini, tunatafakarishwa na Mtakatifu Sipriano. Tumeachana kabisa na malimwengu, na hivyo wakati bado tunaishi hapa ulimwenguni, tunapaswa kuenenda kama wageni na wahaji. Ee watakatifu Korneli Papa na Mtakatifu Sipriano askofu wafiadini, mtuombee.